Karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Azam Sports 2, ikiwa tuko hapa kwa ajili ya Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali na kutafsiri zile sheria 17 za soka. Je, zimefuata vilivyo? Mimi ni Gilbert Johannes, lakini ninaye mwamuzi wa kandanda wa zamani Othman Kazi. Nikwambia leo Happy Valentine ya kwako jana ilikuwaje? Ni sawa lakini
Ah, yeah, of course. Valentine kwa hiyo kwetu wengine ni siku zote.
Siku zote.
Yeah, Valentine tafsiri yake kaka, mimi ninavyoonaga ni upendo kwa mtu yoyote yule, au sio? Na mimi kila siku, kila mara huwa napenda kuwa mtu wa watu. Yeah,
Kwenye kandanda upande wa VPL tutaangazia matukio mbalimbali tulishuhudia pia kwenye hiyo tarehe 14 siku ya Valentine Day. Kwa upande wa klabu ya Yanga waliwapa zawadi mashabiki wake wa kandanda hapa nchini, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea katika mchezo huo, tutayatafsiri hapa na kuangalia mambo gani ambayo yamejiri. Lakini kwa kuanza moja kwa moja tutaanza na michezo au mchezo ambao ulipigwa kati ya Mbeya City ambao walikuwa wanakaribishwa na Njombe Mji. Kwa kuna matukio kadhaa, Osman Kazi, moja kati ya matukio ni pamoja na faulo kwa upande wa Njombe Mji dhidi ya Mbeya City. Kwa kuna faulo kadhaa kwenye dakika 5 hivi za kwanza wa mchezo, lakini mwamuzi kama alikuwa anatazama tuna kutokea kadi yoyote ile.
Meshack Suda alikuwa mwamuzi wa mchezo huo. Sasa nikwambie kitu. Bahati nzuri nilikuwa shuhuda pale live uwanjani. Njombe pigwa sana na ile baridi ya Njombe. Alafu nikaambia bana, hii sio baridi, hii joto hii. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia ule mchezo huku nikiwa natetemeka fulani, lakini nilijikaza fulani.
Naelewa eneo lenyewe Njombe kuna baridi ndio.
Yeah, ilikuwa ni experience nzuri kusema kweli kuweza kufika katika mkoa huo, lakini pia kuja kukutana na mmoja kati ya waamuzi ambaye nilikuwa nawakubali sana, Meshack Suda, mwamuzi ambaye nilifuatilia mechi zake mbili tatu. Haikuwa mechi nzuri sana kwake. Sasa kwa nini hiyo mimi sijui, lakini tutakuja kuangalia. Hii kipenga cha mwisho siku zote ni darasa. Ni darasa, elimu haina mwisho. Hata mimi hapa nilipo unasikia kuna kitu naweza nikakisema. Kuna kitu naweza nikakisema hapa. Lakini kukawepo na mtu akaja akanikosoa. Ruksa kuja kunikosoa kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, au sivyo? Sasa hata Meshack Suda katika hiyo mechi kuna vitu hivi ni vitu vidogo vya kurekebisha tu, unasikia, sio kwamba ilisababisha mchezo kuharibika sana au nini. Ilikuwa mapema mnamo dakika ya pili ya mchezo. Sawa, dakika ya kwanza na sekunde 30 unaona foul ambayo nachezwa na huyu striker wa Njombe anaitwa Obash. Huyu ni mchezaji wa kimataifa. Unaona kabisa kwamba foul aliyoenda kucheza hapa alikuwa hana uwezo wa kucheza mpira, akatumia mwili wake. Hali kadhalika tena hapa, hii ikiwa katika dakika ya 3 na sekunde takriban 30 kuelekea 40, au sivyo? Na ukiona foul iliyochezwa hapa na ile foul tuliyotoka kuitizama, sawa, haina tofauti kubwa na tofauti na foul hii hapa pia.
Hapo Othman, foul iko wapi sasa? Tuelezee kitaalamu, foul iko wapi leo ilichezeka?
Kwanza labda tuseme hivi, foul ni kitu gani? Foul ni kutaka kucheza mpira kwa njia ambayo sio sahihi. Hiyo ndio foul. Sasa zenyewe zinakuwa na kategori tatu. Kategori ya kwanza inasema careless foul, yani unakuwa haupo makini na usalama wa mwenzako. Kwa mfano hii hapa, hakuwa makini na usalama wa mwenzake, kwa sababu mwenzangu ameenda juu, anampa mwili, anakuja kudondoka vibaya, sawa. Hii hapa hali kadhalika ni hivyo hivyo, ni careless foul kwamba anamtwist yule mchezaji, anamuondoa kwenye njia, kwa sababu mchezaji huyu wakati anakuja alikuwa anautizama mpira na yeye akawa anautizama mpira, lakini anamuibia. Na hali kadhalika hata hapa, kila mchezaji akitaka kupita yeye anampa mwili, anamuondoa, sawa. Kwa hiyo hii ndio ni njia, yani alikuwa anatumia njia ya kuwin mpira kwa kumuondoa mpinzani. Sasa ile kosa la kumuondoa mpinzani tayari inakuwa ni kosa.
Kwa hapo wachezaji wa Njombe Mji walistahili kupewa adhabu.
Kabla hatujaenda kwenye adhabu imetolewa, Faul zote tatu adhabu imetolewa. Adhabu ya free kick imetolewa. Free kick kuelekea wapi? Njombe Mji. Sawa, hiyo ilikuwa sahihi. Lakini faul ya kwanza dakika 1 sekunde 33. Faul ya pili dakika 3 sekunde 30 na 30 kuelekea 40.
Ilikuwa kama dakika 4. Yeah.
Faul ya tatu dakika ya 5 na sekunde 10 na kuelekea sekunde 10, au sio? Ndani ya dakika 5 mtu mmoja, sawa, mtu mmoja anapocheza faul tatu, unategemea kitu gani? Dakika 15 za kwanza za mchezo, Gilbert, mwamuzi anatakiwa kusoma mchezo kwamba mchezaji gani anataka ni mchezo ni uchezeshe vipi, mchezaji gani atakuwa msaidizi wangu mimi ndani ya uwanja, mchezaji gani ana tabia gani, unaona, na mchezaji gani anacheza faul nyingi, au mchezaji gani anaonewa sana, mchezaji gani amepaniwa sana, vitu kama hivyo mwamuzi anatakiwa kuvisoma ndani ya dakika 15 za mchezo. Sasa kama unavisoma vitu hivyo ndani ya dakika 15 za mchezo, na katika dakika 5 na sekunde 9 tayari zishatokea faul tatu za mchezaji mmoja, Meshack Suda alitakiwa kufanya nini hapa? Alitakiwa kumuita huyu mchezaji kwa baba, nasikiliza, umecheza faul pale, umecheza faul sehemu hapa, umekuja umecheza faul hapa, hebu tulia, cheza mpira, sawa? Kwa sababu hizi sio faul zile za
Sio ambazo zinaweza kumsababisha kupewa kadi moja kwa moja. Lazima angemwita kumuonya, kumueleza.
yani, yes, kwa sababu sio faul za kusema kwamba alimpania huyo mchezo. Ni faul ambazo ye anatumia njia ambayo sio sahihi kutaka kuwin mpira katika sio hali ya nani ya kutaka kumuumiza mpinzani wake, au sivyo? Kwa sababu hizi zote alizocheza sio faul za kusema, tunaweza tukasema kwamba amecheza serious foul au amecheza reckless foul. Reckless foul ni ile umekusudia kwamba nacheza, huna uwezo wa kucheza ule mpira, uko mbali na tukio la kucheza ule mpira, lakini unatumia nguvu, unatumia njia ya kumtegea au kumsukuma au mtu mwingine. Ipo hiyo tukio hapa tutaiona huko mbele ya mchezaji ambaye aliamua yeye anaenda kucheza foul ambayo ilisababisha maamuzi fulani ya hayakutolewa. Tutakuja kuichambua hapa. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaona kabisa kwamba alitakiwa amwite, bwana, umecheza foul muda fulani, umecheza foul muda fulani, umecheza foul tena hapa, tulia, cheza mpira. Hii inawezekana kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, huko kwao hajazoea kuchezeshwa hivi, au sivyo? Anamuondoa tu mtu njiani, anatumia fiziki yake na nini, lakini sheria inasema no, ile ni kosa. Kwa hiyo mwite, mwambie bwana, tulie, cheza mpira, usitumie mwili kuondoa, go for the ball, au sivyo? Nenda kaucheze mpira, usimgadi mpinzani kisha ukatafuta chance ya kucheza mpira. Vitu kama hivyo vipo katika mchezo, vipo katika mchezo.
Kwa mwamuzi hapo alihitajika tu kwamba ni kumuonya tu mchezaji kwamba umecheza faulo tatu, kuwa makini katika mchezo, mchezo huu ni wa kiungwana, hataki kumuumiza mtu wala kutumia ubabe labda au mwili wako, kisha unacheza mpira.
Amwite kwa mdomo, yes, yeah, kabisa, ndio.
Haya, hilo ni moja kati ya tukio katika mchezo wa Njombe Mji dhidi ya Mbeya City. Mchezo mwingine ni katika mechi hiyo Othman Kazi, kwa kuna hii offside kwa upande wa Mbeya City.
Offside imekuwa tatizo. Offside ni tatizo katika soka yetu, ni tatizo kubwa na katika kutafsiri offside kwa waamuzi wetu wasaidizi.
Katika kutafsiri offside.
Na bahati nzuri nimekuambia kwamba hii mechi mimi nilikuwa nani? Nilikuwa shuhuda pale pale uwanjani. Tatizo nililoliona kwa mwamuzi msaidizi namba 1 ilikuwa hakai na mtu wa mwisho. Hapo ukija kuangalia mtu wa mwisho yuko hapa, sawa? Huyu jamaa alikuwa chini kabisa, au sio? Unaona wakati mpira umepigwa, huyu jamaa alikuwa chini kabisa, lakini kwa sababu center back hapa labda kwa ajili ya kutafuta nani, kutafuta afueni ya mapema. Angalia hapa mpira unapopigwa, huyu mtu alipo na hii defense line ilipo, huyu mtu yupo chini kabisa.
Au sivyo?
Kazi kabla hujaenda mbali hapo hapo umemzungumzia Kibendera kwamba Mwamuzi msaidizi pengine anaweza kawa tatizo, lakini muangalie mwamuzi wa kati mwenyewe sehemu aliyopo kwamba Sio rahisi kutambua.
Mwamuzi msaidizi. Offside sio kazi yake. Offside ni kazi ya assistant referee. Unajua referee ana majukumu yake yeye kama yeye, anatakiwa asimamie yeye. Sawa. Mwamuzi msaidizi ana majukumu yake yeye kama yeye. Sawa. Unless itokee it was a very clear offside au hapakuwepo na offside na mwamuzi msaidizi husika amepata matatizo fulani, labda alidondoka, hayupo katika mchezo, kapata injury au kuna jambo lolote labda limemsibu mwamuzi msaidizi, ameshindwa kuna nini, ameshindwa kunyosha, unasikia hapo mwamuzi anaweza aka rescue situation. Ku rescue situation maana akaokoa jahazi. Unaona hiyo? Lakini offside ni jukumu la mwamuzi msaidizi pase. Yaani yeye, kwa nini tunasema ni mwamuzi msaidizi ndio mwenye jukumu la offside? Offside tunaihukumu vipi? Offside ni kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili au na mpira. Wapinzani wawili au na mpira. Sasa Gilbert, tuchukue mfano katika tukio hili hapa. Mwamuzi tunaambiwa anatakiwa kuwa 10 yards kutoka kwenye mpira. Kama anatakiwa awe 10 yards kutoka kwenye mpira, kama anatakiwa kuwa 10 yards kutoka kwenye mpira, position hii hapa ya mwamuzi ni sawa si sawa?
Ipo sawa.
Kwa sababu mpira uko hapa, yeye yuko karibu na hiyo tukio. Assistant referee anatakiwa kila mara awe na second last defender. Second last defender katika hawa wote yuko wapi? Ni huyu hapa.
Yeah, huyo katikati hapo.
Sawa. Huyu ndio second last defender. Kama huyu ndio second last defender, au sio? Mwamuzi awe karibu na mpira au akae kwenye engo ambayo atamwona kwamba huyu ndio mtu wa mwisho. Hawezi kuwa sambamba na huyu hapa, second last defender. Kwa hiyo assistant referee, mwamuzi msaidizi, ndo anatakiwa atembee na mwamuzi, I mean mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayoshambuliwa. So in that case, huu mpira unapopigwa, au sivyo, huyu hawezi kuona kwamba nani alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la timu husika, ilikuwa mshambuliaji au huyu. Umenielewa hapo? Kwa hiyo hiyo ndio siri ya kusema kwamba mwamuzi hahusiki katika swala la offside, ingawa mara nyingi mwamuzi ndo anakuwa mtu wa kwanza kuhisi hakuna offside pale.
Nakuelewa vizuri.
Na kwa nini inakuwa yeye anahisi? Kwa sababu anaona kwamba huyu amepigiwa, anaenda, ni lazima atageuka kumtizama nani? Mwamuzi msaidizi, au sio? Kwamba bwana hajaotea, anapata uhakika kutoka kwa mwamuzi msaidizi kwamba bwana hata huyo hajaotea au ameotea.
Kwa mfano katika tukio la namna hiyo hiyo, mwamuzi msaidizi akanyosha bendera na tunaelewa kwamba mwamuzi wa kati ndo mwenye mamlaka makubwa zaidi, akaamua kupeta. Hiyo ina inatafsiriwa
Well, hiyo itakuwa ni nani? Itakuwa ni kosa yake mwamuzi kwa sababu offside sio kazi yake yeye. Sawa. Labda niweke vizuri namna hii. Naomba tusifananishe offside na advantage. Advantage ni kitu gani? Ni foul inayotokea ndani ya uwanja. Advantage unaambiwa hivi, mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi katika tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona. Hajafanyaje?
Hajaliona.
Hajaliona. Sasa kama hajaliona, mwamuzi msaidizi atamsaidia. Lakini hivi sasa imetokea kwamba hawasubiri kwamba mwamuzi kaona hajaona. Sawa? Tuliona kwenye mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba. Nani alichezewa foul? Shomari Kapombe. Assistant referee alinyanyua kibendera akasema foul. Shomari Lawi, mwamuzi alichezesha mechi ya leo na akafanya kituko, tutaizungumzia mwisho. Akasema advantage. Shomari Kapombe akaenda katoa pasi, Simba wakapata goli.
Sawa. Sasa ile tusifananishe na offside. Ile mwamuzi msaidizi alikuwa anamsaidia mwamuzi katika majukumu ya mwamuzi.
Ile ni jukumu la mwamuzi, lakini mwamuzi msaidizi kaliona.
Ni msaidizi aliamua kumsaidia. Sasa yule naye alifanya haraka kwa sababu ile tukio nani mwamuzi alikuwa anaiona. Sawa. Umeambiwa msaidie mwamuzi kwa tukio ambalo hajaliona.
Hajaliona.
Ile kaliona. Sawa kaka.
Haya, tuende katika swala lingine. Kwa kuna penalty ambayo Mbeya City walikuwa wanalalamikia.
Well,
Vipi?
penalty.
Ni penalty?
Si umesema penalty walikuwa wanalalamikia.
Hiyo hapo ndio.
Naomba tuitizame. Naomba tuitizame. Sawa. Hapa tulipo referee Ramadhan na eti nani kocha wa Mbeya City Ramadhan analalamika. Sasa baada ya mechi nilisikia watu wakiwa wanalizungumzia ile, sio mwamuzi, sawa, kwamba beki yule alijikwaa. Sitaki kuangalia kwanza picha. Tuseme kwa mfano huyu beki amejikwaa. Kujikwaa ni bahati mbaya, au sio? Kama amejikwaa, tutakuja kuangalia, je, alijikwaa au hakujikwaa? Sawa, kama alijikwaa lakini sikamdondosha
Na watu wanasema kwamba kutojua sheria na ukatenda kosa kufanya kwamba wewe uwe
Eliud. Yes, huna hatia.
una hatia.
Hatia itaba, magari yanapata ajali kila siku, au sio? Bahati mbaya inatokea, hakuna mtu anakusudia bana naenda kugonga. Sawa, hakuna anayekusudia naenda kugonga katika huu uendeshaji wetu wa kawaida. Inatokea bahati mbaya, lakini si aliyegonga si anahukumiwa, eh?
Ndio. Kavunja sheria.
Hali kadhalika kama amejikwaa au hajajikwaa, penalty very clear. Eliud hapa, hii ilikuwa ni attempt, alikuwa katika nafasi nzuri ya kufunga goli, sawa. Alichokifanya defender hapa, unaona kabisa mikono imeenda, yani amesukuma. Kuna tukio moja tena tutakuja nayo hapa, tutaifananisha na hii hapa. Unaona hii, yani asiweze ku hii hapa, angalia slow mo hiyo hapa, unaona tumegandisha kabisa, mikono ipo mgongoni, tusubiri tuone reaction. Pushing an opponent, hii inaitwa pushing an opponent, kumsukuma mpinzani. Ukimsukuma nje ya box inakuwa direct free kick. Tumeziona zile alikuwa anatoa kwa mchezaji wa Njombe, alikuwa anatumia mwili kumuondoa yule mchezaji. Hii hapa amesukuma kwa kutumia mikono kabisa. Kocha ana haki 101%, nisimpe 200.
Na kwa tukio lenyewe
Sawa. And mind you, dakika ya 80 ya mchezo, ligi kuu hii tunaiona jinsi ilivyo, watu wamebanana. Kama timu inapata nafasi ya kujinasua, waamuzi wasiwe sababu ya timu kushindwa kujinasua.
Mbali na penalty, adhabu nyingine aliyostahili mchezaji alicheza ni kadi ya njano.
Kadi ya njano, kadi ya njano. Why not red card? Very good question umeuliza Gilbert. Kwa nini sio red card? It was not an obvious goal scoring opportunity kwa sababu mpira ulipigwa cross. Naomba tuipate hiyo picha, niweke vizuri. Sawa. Mpira umepigwa cross.
Cross.
Au sio? Unaona hapa cross, angeweza kupiga shoot labda ingetoka goal kick. Alikuwa hafesi goli. Alikuwa anaufuata mpira huku pembeni. Sawa. Angalia hii hapa. Yani angekuwa anaufesi goli ni red card.
Kwa hiyo kama angekuwa kwa sababu alikuwa ndo anauzamisha mpira kambani.
Yes. Mpira uko mbele yake, yani mpira uko katikati ya mpigaji na goli. That is a clear goal scoring opportunity. Hii ingeenda na yellow card. Penalty with a yellow card.
Haya, sawa. Huo ni mchezo ambao ulikuwa ni kati ya Njombe Mji wakiwa wanacheza na Mbeya City, na matukio ndio hayo ambayo tumetafsiri hapa katika zile sheria 17 za soka, lakini tunaendelea kuangalia mchezo mwingine. Mchezo mwingine ni Kagera Sugar waliwakaribisha Azam FC, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana na pia ulikuwa na matukio yake ya kutafsiri sheria kama kawaida. Othman Kazi hapa anatueleza. Sasa tukianza Kagera Sugar kwa upande wa kuna tukio la offside kwa upande wa Kagera Sugar.
Kuna goli hili hapa Kagera Sugar walifunga. Sawa. Hii hapa. Ilikuwa mnamo dakika ya 64 ya mchezo. Sijakosea, eh? Dakika ya 64, sio?
Ni kweli, yes.
63 sekunde zinakwenda. Sawa. Nataka tuangalie kitu moja. Mpira ulipopigwa na mchezaji wa Kagera Sugar, mchezaji alikuwa ameotea, lakini hakufanikiwa kugusa mpira. Aliyekuja kufunga ni mchezaji mwingine. Sasa Gilbert huwa anapenda kufanya kazi kwa uhakika.
Na kabla hujaenda mbali, pengine kusudio la mpigaji mpira lilikuwa ni kupeleka kwa nani hasa?
Kusudio ilikuwa ni attempt on goal. Ilikuwa ni shuti alipiga kuelekea golini, lakini defender amefanya kublock huo mpira. Au sio?
Ndio.
Na blocking the ball is not a back pass. Hatuwezi kusema kwamba ni back pass ilitolewa kwenda kwa Raza Kabalora. Au sio? Waliblock mpira usiende golini kwao, ambao walifanyikiwa, lakini mpira ulidunda ukaenda. Mchezaji wa Kagera Sugar akataka apige tic tac kufunga goli, ikashindikana. Huyo hapa alitaka kupiga tic tac, akashindikana, hakuweza kugusa ule mpira. Akaja mchezaji huyu huku. Sasa ili kupata uhakika wa hii kitu kwamba huyu aliyefunga goli alikuwa offside, nitaomba uvumilivu kidogo, hii nitakuja nayo wiki ijayo. Nimekuja nayo leo makusudi kwa sababu wiki hii tumekuwa na heka heka kubwa. Sawa, tumekuwa na heka heka kubwa
Kwa hapo Othman bado wewe huna majibu katika hilo.
kwamba mfungaji alikuwa offside au majibu mimi nayo, lakini nataka nitosheleze mtazamaji wetu. Mimi kwa uzoefu wangu najua hapa kosa lipo wapi. Naomba kwa leo uniache, nitakuja nalo hii Alhamis ijayo, au sio?
Alhamis, kwani kuna kitu gani? Kulikuwa kuna kitu kikubwa zaidi au?
Yes, Alhamis ijayo hapa tutakuwa na kipenga moja special. Nafanya mpango, naomba nieleweke, nafanya mpango kuleta magwiji watatu wa sekta ya urefarii nchini. Mwenyekiti mstaafu wa chama cha waamuzi Omar Isaac Abdulkadir, mkufunzi wa waamuzi Mzee Hemed Mteza, na jina la tatu naliweka surprise, tutakuja nafanya mpango waje hapa. Kwa sababu gani?
Na hii yote tutajumuisha yale matukio ambayo yamekuwa na utata sana hata kama
Kume very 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 controversial decisions zilizotolewa. Ndio maana nimesemaje, yawezekana mimi kuna kitu nimetafsiri, nimeghaflika katika kutafsiri jambo fulani au nini, au sivyo. Nataka siku hiyo watakuwa watajumuika na wewe hapo juu, au sivyo, au wengine tutawakaribisha hapa kwenye studio zetu za Azam Sports 2, sawa? Ili yale maamuzi ikiwemo ya mdogo wangu Shomari Lawi kudaka mpira kisha kupuliza firimbi, majibu nayo, lakini
Tafsiri. Ni matukio mengi kwelikweli ambayo yamekuwa kila mmoja na tafsiri yake. Moja kati ya tukio ambalo watu wanataka kulishuhudia zaidi ni mchezo kati ule wa Simba dhidi ya Azam FC, ile penalty pia tutaizungumzia hapa siku ya Alhamis. Kwa hiyo usipange kukosa, utakaa na waamuzi wengine kama alivyokupa kidogo kwa muktasari tu Othman Kazi, lakini kubwa zaidi ni kwamba hiki kipindi ni kwa ajili ya kuelimisha. Ligi yetu imekuwa na ushindani, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo watu wanakuwa Hawaridhishwi sana na maamuzi yenyewe. Lawama kwa waamuzi imekuwa ni kubwa zaidi, kuna wengine wanasimamishwa. Kwa hiyo ni sehemu pia ya darasa ambalo linatolewa kutokea hapa hapa Azam Sports 2 kwenye suala zima la kipyenga cha mwisho. Twende katika mapumziko mafupi, baada ya hapo tutarejea kuendelea. Naam, tumerejea tena katika kipyenga cha mwisho hapa hapa Azam Sports 2 mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini naye mwamuzi wa zamani Othman Kazi. Ha? Niongezea neno hapo. Jieleze tu.
Itakuja yenyewe, wewe iache.
Au sio?
Hapa hatuna haraka.
Sawa, tumeshaangalia. Nakumbuka kwamba mzunguko wa 18 umekamilishwa kwa mchezo mmojawapo hii leo, mchezo ambao ulikuwa ni Mwadui FC pamoja na Simba Sports Club katika uwanja wa Kambarage. Lakini mechi mojawapo ambayo ilikuwa ni hapo jana ni mechi ambayo ilikuwa ni Yanga walikuwa wakiwakaribisha Majimaji, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi, magoli 4-1 la Majimaji, na pia kuwa kuna matukio ikiwemo tukio la kwanza kabisa, Obrey Chirwa anafinya mtu, baada ya hapo piga mpira kuzama ndani, lakini kwa kuna beki wa Majimaji ambaye alikuwa ni Mpoki Mwakinyuke ambaye inaonyesha kama aliushika ule mpira Othman Kazi na ikawekwa penalty. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ule mpira aliushika, ndio maana akaweka tuta. Hii leo kwenye kipyenga cha mwisho unatuambia nini?
Magoli mengi, matukio mengi. Tuanze moja baada ya nyingine. Tuanze kwanza penalty, sio penalty? Kwanza au sio penalty?
Tutafsiri ile ni penalty au sio penalty?
Au sio?
Kwanza penalty imetokana na mtu kushika, si ndio?
Yes. Penalty inatokana na nini?
Beki wa mchezaji wa Majimaji Mpoki Mwakinyuke alishika mpira
Ilikuwa katika dakika ya 19 ya mchezo. Anaonyesha kadi nyekundu. Kwa kosa gani?
La kuzuia mpira usiingie kambani.
Naomba tuangalie. Ameuzuia. Sawa.
Tena alizuia kwa mkono.
Mara kwanza aliukosa yeye mpira. Sawa.
Aha.
Ameukosa mpira. Sawa. Cross ilipopigwa na Ibrahim Ajib hii hapa. Aliukosa huu mpira.
Kwa kaenda kukava golini.
Akaamua kwenda kukava golini. Sasa naomba utizame. Kwa hapa sina mashaka kwamba kaushika mpira. Kwa hapa, kwa picha hii. Lakini sijui kama kweli ameushika. Ninayo clip nyingine ambayo nimeitengeneza maalum. Hii hapa. Unaona? Unaona hii tukio hapa?
Tutaiona vizuri hapo eh.
Sawa. Hii hapa. Baada ya Chirwa kupiga chenga ya kwanza, akapiga chenga ya pili, alipoupiga mpira, mpira mbona umeenda kifuani?
Hebu turudie tena tuone.
Naomba uangalie kwa umakini. Sawa.
Kampunguza wa kwanza huyo.
Wa kwanza huyo, there's no problem hapo.
Haya, golikipa anakuja. Kachukuliwa pia.
Goalkeeper amechukuliwa, anakuja Mpoki Mwakinyuke.
Haya, huyo hapo sasa.
Sawa. Mpira huu uliopigwa huu hapo umekuja kifuani. Handball iko wapi hapo? There's no handball. Position ya mwamuzi hiyo tukio anaiona vizuri. Yuko kwenye position nzuri kabisa.
Yeye ni 10 yard.
Unaambiwa yeah. Gilbert, unanipa changamoto nzuri sana ndugu yangu. Hii ni eneo ambao timu inatafuta matokeo. Referee hutakiwa kuwa 10 yards kutoka kwenye mpira hapa, kwa sababu deflection yoyote, mpira ukikugonga wewe ukaingia ndani ya nyavu, referee kafunga goli. Kwa hiyo hapa unatakiwa kuwa ndani ya 18 katika engo nzuri ambayo unaweza ukaona haya matukio. Engo ambayo mwamuzi alikuwepo, engo nzuri kabisa pale. Yuko katika penalty arc. Unaona huyu hapa anaonekana yuko alikuwa kwenye penalty arc hapa. Kwa hiyo engo yake ilikuwa nzuri. Sawa. Sasa hapa Naomba tuangalie huu mpira kweli yule beki kaunawa? Mimi nakuthibitishia kwamba huu mpira huyu beki hakunawa, kwa sababu baada ya Chirwa kuupiga huu mpira umekuja kifuani kwa huyo beki. Halafu unaweza ukasema baada ya kugonga kifuani ule mpira ndio akaunawa. Sasa hapa kuna vitu viwili naomba tizama hii hapa. Baada ya kugonga mpira umeenda chini. Umegonga kifua, umekwenda chini. Ungepiga huu mkono kwa picha hii hapa, huu mkono lazima unge swing kwenda ndani. Unaona kitu ambacho hapa hakikutokea. Na picha hii hapa ndio inathibitisha kwamba huo mpira ulimgonga beki kifuani. Lakini kama kweli ule mpira umetambaa kwenye mkono, it is not a deliberate handball. Handball tunaambiwa handball ni should be a deliberate act of the player trying to handle the ball. Huu mpira uliopigwa na Chirwa, yule beki kauzuia na kifua. Baada ya kifua kama umetiririka kwenye mkono wa nani huyo beki, au sivyo? That's the natural position of the hand ule mpira ulipopigwa. Mkono haujafuata mpira pale. Mpira hii hapo unaona? Mpira umekuja moja kwa moja kifuani, hauko mkononi. Sawa? Kwa hiyo kama umegonga mkono baada ya kugonga kifuani, it is not a deliberate act. Hii haikustahili kuwa penalty. Na kwa sababu haikustahili kuwa penalty, haikustahili kuwa kadi, huyu mchezaji kuonyeshwa kadi nyekundu.
Hapo hapo nilimsikia mchezaji Bonaventure wakati akifanya mahojiano alilalamika, alisema hata kama tukio lenyewe angekuwa ameshika, anasema ilitakiwa iwe kadi ya njano.
Sawa? No. No. Bonaventure labda hapa nimrekebishe kama anafuatilia hichi kipindi. Unakumbuka mechi ya Simba dhidi ya ilikuwa Simba dhidi ya sio ilikuwa Simba, sikumbuki vizuri. Lakini kuna mechi hapa Hans Mabena. Ilikuwa mechi ya Simba. Kuna mchezaji alimuonyesha kadi ya njano. No, ilikuwa Yanga dhidi ya Yanga, kuna timu ilikuwa inacheza nayo. Hans Mabena alionyesha, jamani hapana, sina uhakika na hiyo mechi, lakini kuna mechi Hans Mabena alimuonyesha mchezaji kadi ya njano mpira ukiwa unaingia ndani ya nyavu.
Hebu tutafsiri tu hiyo, tutafsiri hiyo.
Sawa? Ile ilistahili kuwa kadi nyekundu moja kwa moja, na tulisema hapa katika kipenga cha wiki iliyopita ile tukio ilikuwepo, tulisema kwamba ile ilistahili kabisa kuwa kadi nyekundu kwa sababu alidhamiria kuokoa kwa kutumia mkono. Sawa. Sasa kama alidhamiria, that is a deliberate act. Na hii hapa kama angeanza kuzuia kwa mkono ule mpira kuingia ndani ya nyavu, alidhamiria kuzuia ule mpira kwa njia ambayo sio halali, lakini alijitanua akaweka kifua na kweli mpira ukampiga kifuani kisha ukaenda. So hii haikustahili kuwa penalty na henceforth haikutakiwa kutolewa kadi nyekundu. Lakini kama Mpoki Mwakinyuke angeuzuia ule mpira kwa mkono, ilistahili kuwa kadi nyekundu moja kwa moja, lakini sio kwa tukio hili hapa.
Leo nilikuwa nakuuliza pia Othman Kazi kwa tukio hili hili, nikasema mkono unaanzia wapi kwa sheria za kandanda, unakumbuka?
Ndio. Wewe rafiki yangu, wewe mwanafunzi mmoja machachari sana hivi. Samahani Gilbert, huna interest ya kusomea urefari?
Asi ndo kama hivi niko na mwalimu hapa, kuona najifunza pia.
Unajua mimi nilipomfuata mwalimu wangu marehemu Seif Nassor, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kuna kauli alitumia, siwezi kuitumia hapa hiyo kauli. Lakini ananiambia, karibu kwenye fani hiyo, kwenye hii fani uzoee mambo haya. Hayo maneno ambayo alitoa, akanichukua akanipeleka kwa mwalimu wangu mwingine Sudi Abdi Mohamed, ambaye ndio sasa brush ikaanza. Kwa hiyo kaka, niambie kama unataka urefari, bismillah, tuanzishe darasa humu humu ndani. Tuanzishe. Musa tayari nilishampa brush sheria namba 1 mpaka 17.
Mimi tayari nishaingia katika hii darasa. Yaani hapa tu niko darasani. Tukitoka labda unipe darasa la ziada pia.
Musa akimaliza tulikizo hapa kaka.
Tunaanza darasa mpya.
Yes.
Sasa hilo swali langu pia natamani sana kufahamu.
Uliza tena tafadhali.
Nauliza tena, kwa sheria za soka mkono unaanzia wapi? Yaani mpaka mtu apewe pigo la penalti inaanzia sehemu gani hasa kwenye mkono?
Figa ya binadamu katika sheria za mpira ni zile zile ambazo zipo katika biology. The hand starts from the shoulder kuja hapa chini. Lakini adhabu hatuangalii na structure ya binadamu. Tunaangalia matumizi ya hizo structure za binadamu. Mkono kwenda kwenye mpira, mchezaji kumpiga mtu ngwara, sawa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sliding tackle, lakini ukiucheza mpira au ukimcheza opponent badala ya kucheza mpira inakuwa foul, lakini ukifanikiwa kucheza mpira there is no foul. Hiyo tutakuja nayo siku za mbele.
Maanake mimi nataka nijue hiyo, maana kuna wakati unaweza kukuta mtu kaokoa.
Yeah, this is the natural position of the hand.
Kwa hiyo
Hii ni natural position of the hand. Kwa hiyo akifanya namna hii, no, sio huwezi ukasema ni mkono.
Sio umefuata wewe nini?
Kufanya hivi? Hapana. Hii ni natural position of the hand. Unataka hapa mkono upeleke hapa. Hata ukipeleka hapa bega bado ipo hapa.
Tulie, mpira uje kugonge udondoke.
Eti bega bado lipo hapa.
Haya bwana, sawa. Othman Kazi ananishawishi kwamba na mimi nianze kuingia darasani, na waahidi nitaingia na nitakuwa siku moja nitasimama kwenye nafasi yake ile, nitakuwa na mimi na tafsiri labda sheria za soka.
Karibu sana. Karibu sana.
Tukio lingine ilikuwa ni kwa Majimaji, swala zima la penalty kwenye mchezo huo.
Penalty waliopata Majimaji.
Waliopata Majimaji.
Yeah, ni sasa hapa ndio tutakuja kuangalia natural position of the hand, mwelekeo wa mkono kwenda kwenye mpira. Hii hapa ni penalty hakika. Kwa sababu gani?
Makapu.
Saidi Makapu aliporuka mikono ilikuwa usawa wake, lakini baadaye baada ya ule mpira kugonga mkono wake umetanuka. Sasa ile kutanuka kwa mkono, mpira ndio unakuja kugonga hapo, inakuwa ni pigo la penalty sahihi kabisa. Hii haikuwa na shida yoyote hii penalty.
Kwa hiyo ni penalty na imeonekana
Kwa sababu ni mkono umetembea, umetoka kwenye natural position, umeenda sehemu mpira ulipokuwa unaenda, tofauti na ile ya nani ya tukio la Chirwa
Mwakinyuke.
na Mwakinyuke.
Haya, sawa. Tukio lingine ni kuhusiana, kuna faulo ambayo Yanga ilitokea lakini ikawekwa hakuna faulo yoyote.
Kidogo bwana mwamuzi leo mimi alinipa jana alinipa maswali mengi. Unaiachaje foul kama hii? Look at this. Huyu ni kama sikosei ni nani?
Kesi.
Yeah, Hassan Kesi. Sawa. Foul dhahiri kabisa. Alafu naomba umtizame mwamuzi. Mkono ulienda mdomoni. Alitaka kupuliza filimbi. Sio? Mkono umeenda kabisa mdomoni kutaka kupuliza filimbi. Halafu akagairi. Naomba nikiwa kama mchambuzi wa haya maswala, unatakiwa usome tukio pamoja na mindset ya mtu. Naweza nikasema kudondoka kwa Kesi mbali namna hii ndani ya box, mwamuzi alijua akipuliza tu filimbi itabidi atoe penalty labda, na huko alishatoa penalty na kadhalika, na magoli yakiwa ni 3-1, inawezekana. Unaona mkono umeenda mdomoni, anataka kupuliza filimbi alafu amesita.
Au mawazo yake referee, Kesi alijiangusha.
Kama Kesi kajiangusha, Gilbert, puliza filimbi, mwite Kesi, yellow card, let's go to Yanga. Yes. Si alikuwa anakudeceive referee? Si alikuwa anakudanganya? Yes, puliza filimbi, mwite Kesi, muonyeshe kadi ya njano, foul kuelekea Yanga. Hapana, sikubali kwamba alifikiria kwamba Kesi amejitupa. Kama kajitupa, puliza filimbi, mwite, foul kuelekea Yanga. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa
This was a fair foul kuelekea lango la Majimaji.
Na mchezaji alicheza hiyo foul angeweza kuonywa
kadi ya njano kwa sababu it was a reckless challenge.
Haya, tukio lingine kuwa kuna tukio la offside kwa upande wa Yanga.
Tumeona kule Kagera, lakini hii hapa it's just too obvious. Angalia hii tukio.
Haikuwa offside Ha?
kabisa. Eh?
Kwa hiyo
hapa offside iko wapi kaka?
Haikuwa offside.
Eh.
Hii hakika kabisa hapakuwepo na offside, lakini
Tukipata marudio ya picha hapo tutakuonesha.
Hii hapa, angalia hapa. Unaona hapo wakati mpira unapopigwa nani mchezaji alikuwa juu kabisa. Huyu Mwashuya, sawa? Ni Mwashuya, wakati mpira unapigwa yeye alikuwa juu kabisa. Ni sawa na ile ya Njombe na Mbeya City. Sawa, angalia hii hapa. Hapa wakati pasi inapotaka kupigwa, position ya Mwashuya, nani stopper wa
Sasa hapo hapo kabla hujafika mbali, kama utarejea ile picha hapo, kama tunaweza kupaa kusimamisha hapo, muangalie mwamuzi msaidizi yupo kabisa eneo kwenye marking, yupo sambamba na huyu.
mwamuzi msaidizi hayupo sambamba na Hayupo sambamba naye, yupo kwa nyuma. Na ndio maana kamaona Mwashuya kwamba ameotea. This was not an offside. Haikuwa offside.
Okay, kwa hiyo hii ni
Kwa hiyo kwenye split ya dakika 5 kuna makosa mawili yamefanyika. Moja ile foul ya Hassan Kesi, ya pili offside ya Mwashuya. Zote ambazo zilikuwa zinapeleka promising attack katika lango la nani? Kwenye lango la Majimaji. Sawa.
Sawa, katika huu mchezo moja ya kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi na ni Obrey Chirwa kuandika goli, kuchapa goli, lakini alishangilia na baada ya hapo alikuwa amevaa nguo ndani ambayo imeandikwa Never Give Up.
Never give up.
Na aliporejea uwanjani alitandikwa kadi ya njano. Wengi tumezoea na kwamba mchezaji akivua shati yake au tisheti yake au jezi yake pasipokuwa na nguo nyingine ndani ndio anapatiwa kadi ya manjano. Hii inakuwaje kazi? Au ni sheria mpya? Maana sheria zinabadilishwa kila leo.
Yes, hii sio sheria mpya, ni sheria ipo muda tu. Na hii ilitokana na mmoja kati ya wachezaji wa soka huko. Unajua sheria hazitengenezwi kutokana na ligi kuu yetu sisi. Matukio yanayotokea huko majuu ndio yanayopeleka sheria kutengenezwa. Sawa. Goal line technology ilitokana na goli la England kuto kunani, kuto kukubaliwa.
Nasikia saa hizi unataka
Sasa hii hapa hii kuna mchezaji aliwahi kuvaa jezi ndani yake akawa amevaa t-shirt inayohusu masuala ya kisiasa ya nchi fulani. Unaona, sitapenda kutaja kwa sababu ni vitu ambavyo vishapita hata iko. Sasa pale ndipo sheria hii ilipopita kwamba mchezaji atakaye reveal, atakaye shangilia kwa kuvua jezi, kwa kunyanyua jezi hata akajifunika uso au akanyanyua jezi akawasomesha, aka reveal maandishi yaliyoko kwenye t-shirt yake, ataonyeshwa kadi ya njano. Ndicho alichokifanya mwamuzi. Na hapa Chirwa anamwambia, lakini mimi nimeandika never give up. Never give up. Akaambia no, ndio kosa yenyewe. Kama angekuwa ameandika kitu kingine, niweke wazi ujumbe huu, sawa. Sisi lugha yetu ya taifa ni
Kiswahili.
English, kuna wengine hawajui Kiingereza, sawa. Hatuna uhakika waamuzi wote wanaochezesha Kiingereza wanakijua au hawakijui. Naamini wanakijua, naamini inawezekana lugha uliotumia, kama kwa mfano mi Muhindi, au sivyo?
Kwani kuna tatizo lolote ya wewe kuandika kutokana na lugha yako?
Mi Muhindi, Muhindi pure kabisa. Nikiandika maneno kwa Kihindi mwamuzi ataelewa, na labda kama nachochea kitu.
Kwa tafsiri yake kwamba hairuhusiwi basi kuingia na jezi ambayo nguo ambayo imeandikwa maandishi, au ni vipi hapo?
Huruhusiwi kushangilia goli ukiwa umeweka jezi usoni na ukareveal maandishi. Yeah.
Kwa maandishi hayaruhusiwi katika kwa hiyo sheria.
Mechi imeisha, wakati unaondoka, haya umeamua kuvua jezi ukareveal maandishi fulani, utaonyesha kadi uonyeshe huko ndani ya nani, premises za uwanja,
Kwa sababu kama bado mwamuzi yupo basi tuonyeshwe kadi.
utaonyesha kadi ya njano. Sawa. Kwa hiyo ni beta wasiwe wana reveal yale maandishi ya ndani ya jezi yao.
Hii nilikuwa siifahamu kiukweli, na Nilikuwa sifahamu kwamba kumbe ukiwa unatuma ujumbe ukiwa
Ndio maana uko hapa kaka. Nimepokea simu, maoni, maswali mengi sana kutoka kwa watu, nikaambia kipenga cha mwisho Alhamis saa 3:30 usiku, msikose, mtapata vitu vyote hivi.
Haya, sawa. Hiyo ilikuwa ni tukio la mwisho katika mchezo ambao ulipigwa hapo jana, mchezo kati ya Yanga wakiwakaribisha Majimaji. Lakini hii leo kuna moja ya mchezo ambao umepigika, mchezo ambao umemalizika, ulikuwa mchezo wa nguvu, mchezo wa haja kwelikweli, wanamume wameonyeshana kazi, malizia kwa magoli 2-2. Mwadui FC wakiwakaribisha Simba, na katika mchezo huo kuna pigo la penalty ambalo limepatikana. Emmanuel Okwi kaandika bao lake la 14 kupitia mchezo huo. Penalty yenyewe tuitafsiri.
Okay. Kwanza mechi hiyo ilikuwa na matukio mengi. Mojawapo ni hiyo penalty ya Okwi, lakini kuna nyingine Awesu pia alichezewa foul ndani ya box, referee kamaliza pambano huku akiwa ameushikilia mpira kwa urefu zaidi.
Sio kushikilia mpira hapo tuweke, yani kabla hajapuliza kipyenga chake,
Kwa alimaliza, no, nipo sahihi Gilbert, nipo sahihi.
si ndio?
Alimaliza mpira huku akiwa ameushikilia mpira, nipo sahihi
Amemaliza mpira huku akiwa ameshikilia mpira.
akiwa ameushikilia, sawa, ndio kapuliza filimbi, inaruhusiwa. Kwa nini? Tutakutana Alhamisi ijayo pamoja na ile kudondoka kwa Awesu Awesu, sawa, na mwamuzi Shomari Lawi kutoa nani.
Kwanza basi tuzungumzie kwa leo hata hii pigo la penalty hili.
Hii tunaigusia kidogo, sawa, tuizungumzie kidogo. Huu mchezo unaitwa mpira
Wa miguu.
wa miguu. Naomba tutizame kwa umakini. Watu wanadai huu mpira beki ndio alikuwa anaenda kuucheza. Nani alikuwa anaenda kucheza? Beki alikuwa anaenda kuupiga. Okwi ikampita. Okwi kwenye kumpita, je, alimgusa huyu beki? Alimchezea faulu yoyote beki? Yeye hapo unaona? Amempita, hajamgusa huyu beki. Hajamchezea faulu yoyote. Kauwai mpira sehemu ambayo mchezaji mwenzake aliuweka. Sasa unakumbuka zile foul za aina tatu: careless, reckless, excessive force. Careless, reckless, excessive force. Hii hapa unaipeleka katika kundi la foul zinazoitwa reckless. Na I'm sorry, hii inaingia katika foul za reckless.
Kwa namna gani?
Yeah, nipo sahihi. Hii inaingia katika kundi la foul ambazo ziko reckless, kwamba hakuwa makini kwamba kuna mtu amempita. Sawa, lakini nguvu alizotumia katika kumgonga, hapana.
Kutokuwa makini si ndio careless sasa?
Hii hapa, hii foul unaweza ukaipeleka kwenye careless.
Kwenye careless kwa sababu kutokuwa makini.
Yes, hakuwa makini. Sawa sawa. Sawa sawa. Unaona? Hakuwa makini kwamba kuna mchezaji amepita nyuma yake. Yeye ameenda kwa nia ya kuondoa mpira, anamkuta Emmanuel Okwi yuko hapa. Hii tukio lilitokea kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Kwa hiyo ni penalty halali.
Hii ilikuwa ni penalty sahihi kabisa, haina tatizo. Lakini kwa ufafanuzi zaidi ya tukio hili hapa na matukio mengi yaliyotokea katika mechi ya leo Alhamis ijayo kwenye kipenga cha mwisho.
Umetuambia kwamba kumaliza mpira ukiwa umeshika ni halali.
Kwanza hebu nikuulize, filimbi kazi yake nini? Filimbi kazi yake nini?
Kwenye mpira sasa, maana filimbi ina kazi nyingi, si ndio?
Yes. Yes. Ina kazi gani? Ina kazi gani?
Yaani ni ishara ya kwamba kuna kumaliza mpira, kuanzisha mpira, kufaulu, si ndio ishara?
Filimbi bana ina kazi mbili tu kaka.
Au ni nini?
Filimbi kazi zake mbili tu. Kuanzisha mpira na kusimamisha mpira. Basi ndio kazi za filimbi.
Au masuala ya faulu alipuliza filimbi.
Ndio kusimamisha mpira. Foul unasimamisha. Sawa. Ukiwa na ulazima unapuliza filimbi kuanzisha tena foul. Kwa hiyo filimbi kazi yake ni kuanzisha na kusimamisha mpira. Alichokifanya mdogo wangu Shomari Lawi, mpira ulikuwa unapita karibu yake, ameshaona saa bana, huwa kwangu, tie tie tie. Sawa, kama mpira ulikuwa mbali, anapuliza tu filimbi, lakini mpira ulikuwa unapita pale pale karibu yake, hajaukimbilia. Kwa hiyo ni sawa, lakini uchambuzi huu tutakuja nao
Haya.
Sawa.
Vizuri.
Sawa, tumalizie haraka haraka kwenye michezo ya kimataifa ambazo timu zetu hizi na katika mzunguko wa 18 umeisha, tunajua kwamba sasa wanajiandaa kwenda kimataifa zaidi. Mchezo wa Yanga dhidi ya St Louis, lakini mchezo pia wa Simba dhidi ya Gendarmerie. Kulikuwa pia kuna baadhi ya matukio huko.
Penalty ya Yanga dhidi ya St. Louis.
Dhidi ya St Louis.
Unakumbuka ile foul ambayo mwamuzi hakutoa? Huyu huyu kesi naye rafiki yangu bana, anatafuta yani, amezoea.
Inafanana na ile.
Ina tofauti gani na ile pale? Sawa, hii hapa very clear penalty, amewekwa chini, haina tofauti na foul dhidi ya Majimaji, foul aliyofanyiwa, au sivyo? Ina tofauti gani na hii hapa?
Haina tofauti.
Haina tofauti.
Tofauti yake ni kwamba tu ile
Hii ilikuwa ni ndani ya box, ile ilikuwa nje kidogo ya box.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo a very good penalty decision iliyotolewa na mwamuzi, ingawa striker wa kimataifa alifanya alikosa hiyo penalty, ilibidi wasubiri mpaka goli la nani, goli la Juma Mahadhi.
Haya, sawa. Tukio lingine ni faulo ya Simba dhidi ya Gendarmerie.
Goli la hii ilikuwa ni goli la pili la Simba lililofungwa na John Bocco. Sheria namba 10, determining the winner of a match, inasema kwamba goli litafungwa, litakubaliwa endapo mpira mzima umevuka mstari wa goli katikati ya nguzo mbili na mwamba wa goli na hapakuwepo na uvunjifu wowote wa sheria.
Basi.
Hapa sheria ilivunjwa.
Sheria ilivunjwa kwa nani? Kwa golikipa au kwa beki?
Emmanuel Okwi. Angalia vizuri, angalia vizuri, mpira umedunda. Emmanuel Okwi kaenda kamsukuma huyu defender wa nani, wa Gendarmerie. Sawa, wakati akiwa anataka kuokoa mpira, na Simba walinufaika kwa sababu gani? Sisemi hii hapa kwa eti nawapinga Simba hapa, nawapa alert waamuzi wetu wa kimataifa. Hii ni darasa kwa waamuzi wetu wa kimataifa. This was supposed to be a foul. Sawa, hii ilitakiwa kuwa foul, mwamuzi angepata credit kubwa sana, lakini kiwango chake hakuweza kuelewa kwamba foul aliyocheza Okwi kumsukuma huyo defender, alafu mpira ukapita pale pale, ina maana kwamba huu mpira kama Okwi asingemsukuma huyu defender, huyu defender angekuwa amesimama baada ya kuokoa huu mpira. Ulipofika kwa Bocco, Bocco alipopiga huu mpira kichwa, angalia mpira aliopiga John Bocco unapita pale pale ambapo huyu defender alikuwa amedondoka chini. Kama angekuwa amesimama, angeweza labda angeweza kucheza kwa kichwa, au sivyo? Angeweza kuokoa. Furaha yetu, tumefurahi kwamba timu ya nyumbani imepata goli, lakini hii ni darasa kwa waamuzi wetu wa kimataifa na waamuzi wetu wanaochezesha ligi kuu yetu kwamba this was supposed to be a foul kuelekea lango ya Simba.
Asante sana Othman Kazi kwa tafsiri za sheria 17, na nikwambie tu kwamba hutakiwi kukosa wiki ijayo siku ya Alhamis, kwa sababu tutakuwa kuna jopo hapa la waamuzi kama nilivyokuambia hapo awali kutafsiri yale matukio mbalimbali ambayo yametokea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umechukua wakati wako kuangalia Azam Sports 2. Nikutakie wakati mwema.